Bwana Yesu na asifiwe. Inavyoonekana mji wa Mbulu kama ulivyoelezwa tangu mwaka ule wa 45, mji ulikuwa umeishi hivi, ukawa umedumaa, wazee wamekaa kwa kusota, wafanyabiashara waliokuja walikuja na mali wakaondoka na malapa bila vitu, watu wakawa wanalia, na watu wengine ambao ni matajiri waliokuwa wameweka maduka zao na biashara mbalimbali waliondoka kwa kilio, wakasema Mbulu ukiwekeza unafilisika. Lakini leo tunatangaza Mbulu yetu imefunguliwa. Kila atakayekuwa na mtaji mdogo atakaoanzisha katika mji wa Mbulu, atakayekuwa ameweka mikono yake kama Biblia inavyosema ya kwamba Mungu alisema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Wana Mbulu kila moja sasa kazi ya mikono yake inabarikiwa. Uzao wa tumbo unabarikiwa. Mifugo inabarikiwa. Ofisi za Mbulu inabarikiwa. Wafanyakazi wa Mbulu wanafanikiwa. Sasa watu wanainuliwa. Watoto wetu walikuwa wanasoma na kurudi nyumbani. Unashangaa baba aliuza ng'ombe, aliuza eneo la ardhi yake, akauza na mali alionayo, wengine hata na nyumba zao wakauza ili waweze kusomesha watoto wao, lakini wakalia, maana watoto wakarudi mitaani. Lakini sio hivyo, watoto wa Mbulu wanasoma. Utashangaa wengine wako Marekani, utashangaa wengine wako Malawi, utashangaa wengine wako Afrika Kusini, maana watoto wa Mbulu sasa wanasoma. Utashangaa mawaziri wakizaliwa Mbulu, utashangaa wakuu wa wilaya wakizaliwa Mbulu, utashangaa matajiri wakubwa wanazaliwa Mbulu. Ngoja nimalize hili. Tumesikia wahubiri wakubwa kwenye mitandao wakiwa wanatoka nchi mbalimbali, tukisikia wakifufua wafu, tukisikia hata wakiwafanya viwete watembee, tukisikia hata vipofu waone. Sasa wanatokea watumishi Mbulu, wanatokea, wanatetemesha, wanaopindua ulimwengu, wanaopindua ulimwengu, watu ambao wanaihubiri injili sahihi yenye nguvu za Mungu, injili yenye upako, injili inayookoa, injili inayobadilisha. Wanatokea Mbulu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Tangira ametupa kazi ngumu sana ya kutoa matamko. Matamko sisi tunafikiri ni ya viongozi wa serikali, lakini sisi tuna matamko yetu wa Kristo, na tamko la msingi amelitaja Yesu pale msalabani, alisema imekwisha. Hakuna zaidi ya tamko hilo, imekwisha. Watu kufilisika imekwisha. Na hii sio hivyo tu, ukatili wa kijinsia tunafuata tena namba 2, imekwisha. Hakuna tena ukatili katika eneo hili, katika jina la Yesu imekwisha. Maendeleo kuwa nyuma imekwisha. Utawala wa uganga wa kienyeji umekwisha. Utawala ni wa Yesu imekwisha, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Naenda kufuta tamko la miungu ya Saigilo, miungu ya Nadubea iliyofanyika kwa maagano ya kiuchawi na kiuganga. Nilisikia samani walichimba dume nyeupe nyuma ya halmashauri, sasa dume haipo tena. Waira walitumikishwa kulima mashamba ya Mandado Bayo, sasa watalima shamba la kanisa na la serikali. Nafuta hiyo maagano ya watu wa Mbulu kuchukua mali huko Sumbawanga, Mwanza, wapi huko wapi, na magharibi na mashariki imekwisha. Wanasema Mbulu unapofanikiwa lazima uende mahali. Sasa wataenda kwa wachungaji kuombewa, nao watabarikiwa. Hawataenda tena Simiyu au Sumbawanga au Singida au Mbugwa kumwaga damu za maagano ya watu. Watakuja makanisani. Sema amina. Waliabudu kaburi la Saigilo, sasa wataabudu, watatolea sadaka madhabahuni kwenye makanisa yao. Sema amina. Mambo ya makaburini yamekwisha. Yesu amefufuka. Miungu ya wachawi na waganga na mandadebe imekwisha. Miungu ya Saigilo na Nadubea imekwisha. Yesu amefufuka.